Kwamba Wizara ya Madini tunakusudia kujenga jengo la ofisi hapa Geita liwe kama ofisi ya kanda ya huku ya madini ambalo litatumiwa na ofisi ya madini ya hapa Geita, lakini pia na viongozi mbalimbali ambao watakuwa wanakuja huku Geita kama sehemu ya kanda ya huku kanda ya Ziwa. Ni kwamba tumesaini mkataba wa ujenzi wa jengo hilo na hawa waliojitambulisha Chuo Kikuu cha Teknolojia cha Mbeya au MUST kupitia kampuni yao inaitwa MCB, Mbeya Construction Bureau, ndo watajenga jengo hilo, na mkataba ulishasainiwa tayari, ulishasaini na wizara. Lakini pia wasanifu wa jengo hilo ni kampuni inaitwa Interconsult ambaye amejitambulisha hapa, tunaye hapa. Sasa leo tunawakabidhi eneo la ujenzi pamoja na michoro yote ili waanze kazi mara moja. Kwa hiyo ndio lengo la kikao hiki, kwamba mradi huu inatakiwa uishe katika mwaka huu wa fedha 2021 2022, kwa sababu pesa zimetolewa wakati huu wa mwaka huu, hazitaendelea mbele. Kwa hiyo mjenzi na consultant nadhani tutatekeleza hilo ambalo katibu mkuu alilisema na mimi nalirudia kwamba ni muhimu tukamilishe katika kipindi hiki cha mwaka huu wa fedha ambao unaisha Juni 2022. Lakini jambo jingine ambalo alilisema ni lile la ufanyaji kazi. Tunajua nyinyi ni taasisi ya serikali. Sasa katika kushughulikia mradi huu nadhani hamtafuata zile taratibu kazi saa 1:30 mpaka saa 9:30. Tukifanya hivyo hatutakamilisha. Kwa hiyo tufanye kazi muda wote ili kukamilisha mradi huu. Wenzetu wengine, kampuni nyingine, unakuta wanafanya kazi mpaka hata usiku, watu wanapeana shift ili kumeet deadline. Kwa hiyo ni mategemeo ya wizara kwamba mtafanya kazi kwa muda wote ili mradi huu uweze kukamilika katika kipindi hiki kilichopangwa.
Taasisi yetu ya MUST kwamba tunaweza kudeliver. La kwanza, kama ulivyosema, tunatakiwa kwenda na contract duration. Ni ahadi, if there will be no any force majeure, force majeure kwenye ukandarasi ni unforeseen goodwill. Labda Mungu anaweza kaporomosha mvua mwaka mzima tukashindwa kufanya kazi, lakini kama mambo yataenda murwa, nategemea tutalitekeleza. Lingine niseme kama nilivyoahidi siku ile, mkuu, tunaahidi kukupatia kazi ya standard with quality. Hilo sehemu yote tuliyofanya tumefanya hivyo. Nafikiri kama unapita Mtumba pale tuna historia kidogo, tumejenga jengo la TAMISEMI pamoja na jengo la TARURA. Ni magorofa ya kwanza kabisa kwenye mji wa serikali, ni kazi yetu. Kwenye utendaji ni kuahidi tu kwamba kwa huu muda ninavyoona, tusipofanya kazi ulivyosema usiku na mchana, tunaweza tukashindwa kumaliza. Kwa hiyo ni ahidi, umeme upo, tutafunga taa, tutajitahidi kwa uwezo wetu wote. Baada ya kusema hayo, mengine ni ya ndani sana ya kiutendaji. Niseme waandishi wa habari, kama muijui MUST, labda ndio muda wa kuifahamu. Zamani sana ile ilikuwa inaitwa MTC, tukianza na Mbeya Technical College, ikaja MIST, Mbeya Institute of Science and Technology, sasa MUST. Ni chuo ambacho kinazalisha wahandisi, matechnician, na saizi kwa sababu ni university tumeingia na sisi kwenye biashara za.
Kama ambavyo ameanza kuelezea Naibu Katibu Mkuu, zoezi ambalo tutaenda kulifanya leo ni kumkabidhi mkandarasi site ili aweze kuanza kazi ya ujenzi haraka iwezekanavyo. Kikubwa ambacho nitakifanya mimi kama mshauri mwelekezi ni kumpatia michoro ambayo itamwelekeza nini ambacho yeye kama mkandarasi anatakiwa akifanye, lakini vile vile kwa sababu leo ni siku rasmi ya kumkabidhi site, kuna vyeti ambavyo tutamkabidhi au tutasainiana na kumkabidhi tukiwa tunahitimisha hii siku ya makabidhiano. Na ningependa tu pengine niseme huu mradi tunatakiwa tukamilishe ujenzi wake ndani ya mwaka huu wa fedha ambao utaishia mwaka 2022 Julai. Yani June tu tumekamilisha, Julai tunatakiwa tukabidhi funguo kwa wizara kwa ajili ya kuanza wao kutumia. Wao nafikiri watamkabidhi. Kazi yangu ambayo iko mbele yangu hapa ni kumpatia mkandarasi michoro ambayo tutampa kopi mbili za michoro yote, alafu vile vile kuna zoezi ambalo tutaenda kulifanya hapo nje kumuonyesha mipaka ya site ni ipi, kwa sababu huu ujenzi utafanyika ndani ya kiwanja hiki hiki ambako kuna ofisi hizi za madini ambazo zinatumika. Kwa hiyo tutakuwa tunajenga jengo jipya ndani ya fence hii moja. Kwa hiyo tutamwambia mipaka yake iko wapi ili kusiwe kuna maingiliano kati ya hawa ambao wanafanya kazi sasa hivi na yeye kama mkandarasi na timu yake, kwa sababu yeye atakuwa na timu yake na sehemu ya kuhifadhi vifaa na vitu kama hivyo.